Ilikuwa ikivuma katika mitandao na tuligusa kidogo hapa katika Sports Arena asubuhi, ni kuhusiana na swala la Feisal Salum Fei Toto na Young Africans, si ndio?
Ndio.
Ya, na Fei leo pamoja na uongozi wake naweza nikasema pamoja na Young Africans walikuwa TFF. Fei anataka mkataba wake uvunjwe, awe uhuru pengine na kuweza kufanya yale mengine ambayo yeye anajua kwamba anastahili kuyafanya, si ndio? Lakini leo baada ya kwenda TFF wamezungumza na jambo hilo limepigwa kalenda.
Nimepigwa kalenda.
Pigwa kalenda. Unajua stori zingine wewe upendi kuzisikiliza sana.
Ehe, nasikiliza
Upendi kuzisikiliza sana hizi stori zingine, lakini ikufikie tu kwamba swala hili limepigwa kalenda tena mpaka tarehe 25 ya mwezi huu, sio mbali kutoka leo tarehe 12.
mpaka ya mwezi huu, sio mbali ya kwa sababu ya kama leo tunazungumza tarehe 12, maanake siku 13 zijazo, ambayo itakuwa ni Jumanne, si ndio?
Ndio.
Itakuwa ni Jumanne. Kwa ukiacha Jumanne hii, ile inayofuata ndio jambo hili litakuja kuzungumzwa tena, maanake kwa mujibu wa taarifa ambayo unaizungumza hapa, si ni sawa?
Juma lita
Okay.
yes, lakini sasa ni kipi hasa ambacho kimejiri huko juu ya sakata hili? Twende ukamsikilize mwanasheria ambaye leo ameonekana kwa upande wa Feisal Salum Fei Toto akizungumzia juu ya kile ambacho kimejiri kwenye kikao hicho ambacho wamekutana.
Unajua, barua aliyoileta Feisal ilikuwa ya ombi la kuvunja mkataba. Kama nilivyowaambia nyuma, Tanzania ndio nchi pekee ambayo mchezaji hawezi kuvunja mkataba bila kuhusisha TFF. Kwa ile barua ya mwanzo Feisal aliyoipeleka Yanga ilikuwa procedural error upande wake, kwa sababu Tanzania TFF ina sheria yao ya kusema kwamba ni wao pekee wenye mamlaka ya kuvunja mkataba. Sasa hapo ndo kwenye tusubiri hiyo tarehe iliyopangwa tuone kama ile shauri litatolewa maamuzi. Kwanza, unajua kuna haki za mchezaji na haki za timu, lakini itambulike kwamba hakuna sheria duniani ya mpira ya kulazimisha mchezaji akatumikie timu hata kama ana mkataba. Kwa hiyo mchezaji anaweza akasaini mkataba leo na akaamua kuuvunja kesho, hata kama ulikuwa miaka 5, ila kama timu itakuwa inapinga, only avenue ni kupeleka kesi walipwe fidia, lakini specific performance, kumwamrisha mtu akatumikie timu au hata kazi, hata mwajiri wako, hairuhusiwi chini ya katiba yetu, hairuhusiwi kwenye mpira kabisa. Kwa hiyo tutajaribu kufanya mazungumzo ya kuelewana, tunaendelea kwa maslahi mapana ya mpira wa nchi yetu. Ili swala tutatafuta uvumbuzi, lakini iwekwe wazi kwamba mchezaji, mfanya kazi hawezi kulazimishwa kufanya kazi ambapo hataki. Kila binadamu ana haki ya kufanya kazi anapotaka, na endapo hataki, kama kuna vipengele mchezaji amevivunja, sheria pekee inayoruhusiwa ni kwenda kuomba fidia, mchezaji alipe fidia kwa kuvunja mkataba kabla ya muda hujakwisha. Basi tarehe imebadilishwa hilo. Sasa mkaulize TFF kwa nini wamepeleka shauri mbele. Nimefafanua kitu kimoja, dunia nzima wachezaji wengi nimewasimamia kutoka Eboué, Wilfred Bony, kina Yannick Bolasie, Msuva. Sheria hizo nchi zote ni moja ya FIFA, wanafata sheria za FIFA kwamba mchezaji endapo atakuwa hana furaha ya aina yoyote anaweza kuvunja mkataba wake kwa sababu na bila sababu. Endapo mchezaji ataona ameonewa ama timu ona ameonewa, njia pekee ni kuomba fidia na sio kulazimisha mchezaji akatumikie sehemu ambayo ameshasema hataki.
Nam ni mwakilishi wa Feisal Salum Fei Toto Jasmine Razak ambaye leo alikuwa na Feisal Salum Fei Toto mwenyewe na umemsikia hapo alivyozungumza, lakini ya kuishia hapo, msikilize zaidi.
Mimi mwenyewe binafsi ninawaomba Yanga wakae, mimi kwangu mlango uko wazi. Unajua lazima iwekwe wazi.
Hapa hajaonewa Yanga, hajaonewa Feisal. Wameshindwa, ni kama ndoa, mnapendana, kesho mnashindwana, mnaachana, lakini mwachane kwa nini? Kwa wema. Kwa hiyo hapa lililokuwepo ni kukubaliana tu, hataki basi. Mimi kwa maslahi mapana ya mpira wa nchi yangu ni kwamba ili swala liishe kwa amani, lakini na nyie waandishi mnapochochea kwamba lazima arudi, sheria ziko wazi kwamba sio lazima arudi, sawa. Sisi kama wadau na wasimamizi tunapenda amani na tunapenda mpira wetu uendelee mbele. Mimi ndoto zangu nisimamie wachezaji ambao kama wale ambao wanawasimamia nje, wachezaji wa hapa wawe kama kina Drogba, kama kina Sadio Mane, lakini inabidi tuweke mapenzi yetu kwa mpira na wachezaji wetu wa ndani. Hapa linalogombaniwa silione, sheria ziko wazi za nchi na za football. Hapo hutaki kutumikia, Feisal anatakiwa aadhibiwe kama kuna kosa alilofanya, aadhibiwe. Kama kosa amefanya, kama kosa lipo lazima aadhibiwe, na kama hana lazima achiwe. Ndio maana hapa anatakiwa asikilizwe. Asiporidhika na hapa kuna CAS. Nimeshawaambia kanuni ya 74, mchezaji anaweza kwenda TFF akaomba mkataba wake uvunjwe. Yataangaliwa sasa unavunjwa na kitu gani anatakiwa kifanyike. Kama ni kulipa fidia timu ya Yanga alipe, na kama Feisal hana makosa Yanga imlipe Feisal. Kwa hiyo mpira uko hivyo. Leo mchezaji anaweza akacheza, kesho akasema hana mapenzi. Au ni vijana wadogo wana makosa ndio, lakini binadamu hatujakamilika. Lakini kinachotakiwa hapa ni busara na hekima. Feisal Salum ni mchezaji na nyota wa timu ya taifa. Anapozidi kukaa nje tunakosa mchezaji wa timu ya taifa. Mimi timu yangu Tanzania timu ya taifa. Naumia kuona kwamba tuna mechi mwezi wa 6, tuna mechi mwezi wa 9 ambayo itatupeleka AFCON na sisi tuonekane. Mimi nimechoka kuchekwa na wasimamia nje kina Boni, Tanzania ifike mbali, na ndoto ya kuona Tanzania inafika mbali.
Umemsikia mwakilishi wa Feisal Salum Fei Toto, Jasmine Razak.
Nimemsikia.
Umemwelewa? Umemwelewa lakini umemsikia na umemwelewa?
Nimemsikia, nimemsikia, nimemuelewa anachokiongea. Yeah. Au unataka nizungumze kwenye kile ambacho amekizungumza yeye?
Takuruhusu kuongea. Hebu tuende tumsikilize kwanza wakili Simon Patrick kwa upande wa Young Africans.
Na ndio hicho nilichokuwa nataka kwamba tusikize pande zote kwanza kabla ya kuzungumza chochote.
Okay, haya. Wakili Simon Patrick huyo hapa kwa upande wa Young Africans baada ya kutoka kwenye hicho kikao.
Nachoambia ni kwamba kesi haiwezi kusikilizwa mpaka mapingamizi yaliyowekwa na Yanga yasikilizwe. Tumepangiwa tarehe nyingine kusikiliza mapingamizi, lakini mliona tangazo la Yanga kwamba hivi vitu vyote ambavyo anaviomba hapa tayari Yanga ishavitoa kwenye tangazo. Akitaka kuvunja hata leo aje klabuni, akitaka kuondoka aje, hadi leo anakaribishwa. Nadhani tangazo letu liko very clear na sisi tulipokea, ndio maana tuko hapa. Lakini kwa hiyo vitu anavyoviomba hapa tayari sisi tushavitoa kwenye press statement yetu, ni kwamba anayemhitaji Feisal aje klabuni, akitaka kuondoka Feisal aje klabuni, utaratibu anaujua afate, basi tupeane mkono wa kwaheri. Otherwise sina la kusema zaidi ya hilo, nawashukuru sana, asanteni sana.
Umeshamwelewa sasa, umepata mwanga.
Mwanga wa nini?
Umepata mwanga kidogo. Kile ambacho mwakilishi wa Feisal Salum Fei Toto ambacho alimaliza nacho, wao wanataka wakutana na Yanga. Wakili Simon Patrick anasema hili walishaliweka wazi kitambo sana katika andiko lao lililopita.
Ya, unajua andiko lao lililopita mbona lilikuwa liko wazi sana,
Sasa mbona tarudia rudia tu hapa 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 hapa, kitu gani ambacho kinatakiwa?
na ndio maana Patrick Simon yeye hajakuwa na maelezo mengi ya kujieleza kwamba ametoa reference ya andiko lao la mwisho lililopita ambalo limetoa options zote ambazo Fei na wawakilishi wake wanaenda kuzitafuta TFF. Wametoa options zote kwenye andiko lao la mwisho. Kwa hiyo
Kulikuwa pengine hakuna haja ya kwenda TFF, wangeenda moja kwa moja Young Africans.
nilitaraji baada ya andiko lile Fei na wawakilishi wake au wawakilishi wake waende kuzungumza na club. Alafu leo huko ambacho kingeenda kutokea ni kwamba baada ya mazungumzo ya sisi wenyewe na tumekubaliana kuafikiana kuvunja huu mkataba baada ya makubaliano ya hivi na hivi. Kwa hiyo kule inakuwa ni conclusion tu. Kwenda kule TFF wanaenda kuconclude.
TFF wali kubariki sasa makubaliano yao sasa.
Yani pande zote mbili zinaenda kusema sisi tumezungumza na tumekubaliana kwamba linaishia hivi, tunaagana kwa mtindo huu.
Yeah.
Kwa hiyo TFF wanaenda kubariki namna ya makubaliano yao yalivyokuwa.
Kwa hiyo
Sio waende tena kule, wanaenda tena kwanza kuambiwa yale yale yaliyopita. Kwa sababu hapa unajua wanaambiwa tena yale yale.
Na kama umemsikia tena vizuri mwakilishi wa Feisal anazungumza tena yale yale, kwa maana ya kwamba wao wanachokitaka kama ni swala la fidia na nini.
Wafe.
Sasa Yanga hawezi kuzungumza tu fidia wakati nyinyi hamjaenda mezani kwao. Nyinyi si mnataka kuondoka.
Hapa nani anakwama na ambaye anasababisha kuna mlolongo mrefu hapa kati ya Young Africans na upande wa Feisal Salum?
Kuna kitu kidogo sana alafu muda mwingine kinachosha kwamba mnakirudia. Kinachotakiwa ni uwakilishi kutoka kwa upande wa mchezaji anayetaka kuvunja mkataba, wakawaone wamiliki wa mkataba, tunataka kuvunja huu mkataba, na kule tulishaambiwa taratibu za kuvunja. Okay, ni lazima tukae chini pande mbili tuambiane hiyo fidia ambayo nyinyi mnadai, kwa sababu tamko la mwisho la Yanga ndio lilikuwa linamaliza kila kitu. Unajua Yanga wamemaliza kila kitu kwenye tamko lao lililopita, kwamba kama ataamua kurudi kama mchezaji wao wako tayari kumpokea, na kama msimamo wake ni kwenye kuondoka, basi waende wakazungumze wanachokitaka, wako tayari.
Wako tayari kwa mazungumzo.
Na kama kuna klabu ambayo inamtaka, wako tayari kuisikiliza klabu inayomtaka. Kwa hiyo either ni klabu inayomtaka, either ni yeye mwenyewe anaamua kutaka tu, kama mimi naondoka sina klabu inanitaka, ni mimi mwenyewe, atumie wawakilishi wake au yeye mwenyewe aende klabuni. Nimekuja kutokana na tamko ambalo amezungumza sasa, nimekuja ili nikamilishe utaratibu wangu wa kuondoka. Fidia yenu mnayozungumza vitu gani? Ni nini? Kwa leo pale ilikuwa either TFF ikasikilize na kubariki kile ambacho pande hizi mbili leo mpaka hapo.
Sasa mnatusaidiaje nyinyi kama wazazi walezi wa huu mpira?
Yani hapo ndo ningeona kuna hatua imepigwa, kwamba waende pale waseme bwana, tumeshakubaliana au tumeshindwana, kwa sababu fidia waliotutajia hawa ni fidia ambayo haina uhalisia ndani yake, kwa tumeshindwa kuelewana kwenye hilo, kwa mnatusaidia. Hapo ndo ningeona kuna hatua imepigwa. Kama tunarudi tena kusikiliza kwenye vitu ambavyo vilishaamuliwa mara mbili huko nyuma, hamna hatua tunapiga. Yani hiyo ni mark time, naenda na kurudi, naenda na kurudi. Na hata hiyo tarehe 20 na ngapi tena, you don't expect kama kuna vitu vikubwa tofauti vinaweza vikatokea unless upande mmoja umeenda. Sasa mwakilishi wa mchezaji anakwambia yeye mlango uko wazi, klabu inakwambia yeye nayo mlango uko wazi.
Kuhusu Feisal Salum Fei Toto. Fei amekuwa akisimamiwa na mawakili tofauti tofauti katika jambo hili na mara zote wamekuwa wakigonga mwamba. Kwa jinsi ambavyo umemsikiliza Jasmine ambaye yeye anaeleza kwamba anasimamia wachezaji wakubwa, wamesimamia wachezaji wakubwa, kutaka pengine kumnasua Fei katika hili na awe huru aweze kufanya jaribio lake linaweza likafanikiwa.
Linaweza kufanikiwa kwa sababu mimi sijaona kama kuna kitu kigumu sana kwenye hilo swala. Ni vitu vidogo tu, it's a matter of ni ile hali ya kuweka pride au ego pembeni na kujua nini unataka kufanya na kufuata taratibu ambayo inatakiwa kufanyika. Tuta keep on kusema fulani, sioni kama kuna mtu analazimishwa kuwepo mahala fulani. Unless otherwise hapa saizi angekuwa yuko punished kwamba kwa nini haujafika kule na umeambiwa ufike. Lakini hamna mtu ambaye anamlazimisha mtu kuwepo mahala. Ila kuna utaratibu ambao umewekwa sasa hutakiwi kufuatwa. Hiyo ndo shida inaanzia hapo. Lakini the case is very simple. Yaani kesi ni rahisi mno.
Na ilikuwa simple tangu kitambo sana.
Ilikuwa simple tangu kitambo, lakini wakaicomplicate. Yaani tangu mwanzo ilikuwa ni simple case, lakini wakaitia ugumu ndani yake kwa kufanya ndivyo sivyo. Alafu hapa katikati imekuja kuwekwa wepesi mwingine tena kwa klabu kutamka hadharani kwamba iko tayari juu ya masuala haya, lakini bado kuna upande hauko tayari kusikilizana na kile ambacho watu wameshakiweka bayana. Kwa sababu hapo kesi ni kwamba inabidi mkutane mwelezane. Ndio maana nakwambia ili tungeona kwa upande wangu, ili ningeona kama hili swala limepiga hatua. Leo pale kulikuwa na mawili, Federation ikabariki makubaliano yao, au upande huu unalalamika kwamba kiasi tulichotajiwa kama fidia ni kikubwa mno ambacho tumeshindwa kuelewana, na ndio maana tunakuja kutafuta suluhu kwa sababu kiasi tulichotajiwa hakina uhalisia ndani yake. Hivyo ndio vitu ambavyo mimi ningesikia hapa ningesema okay, kuna hatua imepigwa. Lakini sasa kabla hamjajua fidia inatakiwa yeye TFF ndo ataweza kukwambia wewe fidia ya kumlipa wewe ni kiasi gani?
Hapana.
Sio kama unanielewa.
Hapana.
Nani anapaswa kujua kwamba fidia inatakiwa kulipwa pale, au ambaye anapaswa kuzungumza fidia ambayo inapaswa kulipwa ni kiasi gani? Nani anayepaswa kufanya hiyo kitu?
Ni Young Africans.
Sasa ukienda federation atakwambia hilo swala. Sio kama unanielewa. Na Yanga si ni ndo mtu ambaye anaenda kusikiliza wito.
Yeye hawezi kufika pale afa akaanza kusema mimi ni hivi na hivi. No. Mimi nakuja kusikiliza wito. Si ndio? Wito kwa hivi, okay sawa, mimi nataka tuzungumze.
Kwa Yanga leo alikuwa ni wasikilizaji tu.
Obviously, sasa kwani Yanga ndio kapeleka hiyo kesi kule?
Hapana.
Yes, anaitikia, yeye anaitikia wito.
Aliyopeleka ni Fei.
Anaitikia wito wa kwenda kusikiliza na mambo mengine.
Amesikiliza.
Sasa the point ni kwamba mchezaji na wawakilishi wake, na muda mwingine it's unnecessary pia hata kwa mchezaji mwenyewe pia kwa pia wakati una wawakilishi. Umenielewa? Kwa sababu hata ukifika pale kama mchezaji, there's nothing unaenda kuzungumza.
Unaenda kufanya nini?
Wawakilishi wako ndio watakaoenda kuzungumza kwa niaba yako wewe.
Kwa hiyo hata Fei kuendelea kuonekana akienda kwenye nani moja kwa moja na nini,
Shirikisho akienda na kurudi na kwenda na kurudi ni vitu vingine ambavyo muda mwingine vinatengeneza unnecessary attention muda mwingine, kwa sababu una wawakilishi wako ambao tayari wanakuzungumza.
hawaamini. Kuna uwezekano kwamba na yeye hawaamini kwamba hili jambo wanaweza wakaenda kule
Kama hauwaamini, una sababu gani ya wao kukuzungumzia wewe? Sijui kama unanielewa. Na ieleweke, sio mara ya kwanza pengine anabadilisha kuongeza wawakilishi katika swala moja. Kwa hiyo kuna namna
Katika mara zote ambazo wameitwa kule, wamekuwa wakienda kule, tumekuwa tukiona sura tofauti tofauti.
linapoelekea ili swala linazunguka tu bila kuwa na muafaka sahihi, wakati njia ya kutokea ni fupi sana. Kwa hiyo it's like kama Yanga anaenda anasikiliza anaondoka, anaenda anasikiliza anaondoka, naye kashasema ambacho anakitaka. Na ukashasema matakwa yake kwamba bwana sio amount ambayo amehitaji, lakini kaweka wazi kwamba kama mchezaji anataka kuvunja mkataba tunamkaribisha tuje kuzungumza, kama kuna klabu inamtaka ije tuzungumze, kama ataona anataka kurudi kuichezea klabu, milango yote hiyo mitatu iko wazi.
Aje tuzungumze, ije. Aje.
Kwa hiyo achague ni mlango upi anaoenda kuingilia kwenye klabu. Ni mlango wa kuzungumza namna ya kuvunja mkataba, fidia ambayo wao klabu wanaitaka kwa ajili ya kukubali kuvunja mkataba, au anataka kuingia mlango wa kama mchezaji nimerudi, au anatakiwa aingie kwenye mlango wa kuambia kama kuna klabu ambayo inamtaka iende ikazungumze na mchezaji. Ni mlango upi kati ya hiyo mitatu ambayo imefunguliwa wao watachagua kuingia? At the end of the day federation itakuwepo pale tu kwa ajili ya kusema kwamba bwana, okay, tumeongea hivi na hivi, sisi na wao tumekubaliana, makubaliano ya pande mbili ambayo federation haiwezi kasema.